Simba dhidi ya Al Masry.
Kusema kweli timu kama timu Simba wamejua jinsi ya kutufurahisha washabiki wao, kwa maana kwamba jina la wanasemaje, jina Mwakalobo lilikuwa kwamba limeshazoeleka. Leo alhamdulillah wameweza kuvunja jina hilo na kuna uwezekano tukatengenezewa jina lingine la Mwakanusu, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo Simba kama Simba wamejua kutufurahisha na tumefurahi kutokana na matokeo yao, na inshallah tutapambana sisi kama mashabiki kujua hatua ya nusu finali tunaenda kufanya nini sisi kama mashabiki katika uwakilishi wetu wa mchezaji namba 12 nje ya uwanja. Steven Desse Mukwala, yani ukimwangalia tu ni striker ambaye ana uwezo wa kukupa chochote unachokitaka. Sijafahamu tu kocha ana shida gani mpaka anamwanzisha Ateba afu kisha Mukwala anatokea kama chaguo la pili, lakini Mukwala kama Mukwala ukimsimamisha pale ana uwezo wa kukupa kitu unachokitaka. Hata movement zake ukiziangalia pale unaziona pia ni namba 9 ambaye ni pocha, anakuonyesha alichonacho. Tuna golikipa Pin Pin Musa Kamara, hatukuwa na wasiwasi wowote. Ukiachana na masuala ya mpira, light kama mimi ningekuwa nagawa tuzo za golikipa bora, basi moja kwa moja ningempa yeye, kwa sababu ukiachana na clean sheet, kuna save ambazo anafanya goalkeeper, unasema huyu jamaa kweli ni goalkeeper mzuri, sio clean sheet. Achana na clean sheet, kwa sababu clean sheet zinamsaidia kipa akishakuwa na ukuta mzuri wa mabeki, ana asilimia kubwa ya kupata clean sheet kwenye mechi nyingi. Lakini kipa mzuri anaangaliwa pale timu inaposhambuliwa, anapokuwa anafanya zile save, ndio pale utamjua kipa mzuri nani na kipa ambaye sio mzuri ni wa namna gani. Hivyo tu. Mchezaji aliyenifurahisha ni Elie Mpanzu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajaribu kuimotivate team, si kwa maneno lakini kwa vitendo alivyokuwa anavifanya. Movement zake, pass accuracy zake, unaona kabisa huyu ni mchezaji ambaye anaifufua team ijue kwa sababu gani ipo uwanjani na inafanya nini uwanjani. Watani wajipange sana. Jina kama jina la Mwakalobo hilo limekata, tumeshahamia Mwakanusu sasa. Wajipange.